Hey, mambo vipi? Karibu sana kwenye video hii ambapo nitakwenda kufundisha jinsi ya kutumia Adobe Photoshop kwa wale ambao ndio kwanza wanaanza, beginners, basi video hii ni sahihi kuweza kuanza nayo. So kama unavyofahamu, Photoshop ni moja ya program maarufu duniani kwa ajili ya kuhariri picha, masuala mazima ya photo editing na kutengeneza michoro mbalimbali yenye ubunifu. Katika video hii ya leo nitakuongoza hatua kwa hatua kuanzia jinsi ya kufungua programu hii ya Adobe Photoshop katika kompyuta yako, lakini pia kuelewa vipengele muhimu vya Adobe Photoshop na jinsi ya kuanza kufanya kazi zako ndani ya Adobe Photoshop. So ikiwa wewe ni mgeni kabisa kwenye Photoshop au pengine unataka kuboresha ujuzi wako, basi video hii ya leo ni video sahihi kwako kuweza kuitazama mwanzo hadi mwisho. Kuna mengi ya kuweza kujifunza. So sehemu ya kwanza kabisa ya kuanza nayo ni kuweza kufungua programu yetu Adobe Photoshop. Simple, kwa kuweza kusearch kama tayari upo nayo software hii ama programu hii Adobe Photoshop. Ukisearch tu itakuja inaonekana kama hivi. Uta click kuweza kuopen. So moja kwa moja itakwenda itafunguka, na sehemu ambayo itakwenda kufungukia inajulikana kama ni home screen ama starting screen. So wacha tuweze kuisubiria ifunguke. Na kama hivi ambavyo unaona tayari imeshaweza kufunguka Adobe Photoshop ya kwangu, na natumai na wewe umeshaweza kufungua huko ili tuende sambamba kwa kila ambacho tutakwenda kujifunza. So nimekwambia kuwa sehemu hii ambayo Adobe Photoshop yako itafunguka kwa mara ya kwanza inajulikana kama ni home screen, lakini pia unaweza kuiita kama ni starting screen. Kuna vitu kadhaa hapa ambavyo vinaonekana. So utaweza kukutana na zile kazi ambazo umekwisha zifanya katika Adobe Photoshop muda sio mrefu umekuwa ukifanya nazo kazi, utaziona zinasoma hapa, lakini kwa vile wewe itakuwa ndio mara yako ya kwanza kufungua programu hii ya Adobe Photoshop, hutaweza kukutana nazo. Mimi hizi ni kazi ambazo nilikuwa nafanya nazo kazi muda sio mrefu, na ndio maana zipo hapa. Na ukija huku juu kuna menu ambazo inaanza menu ya file, edit hadi kufika katika menu ya help, na kila moja hapa ina kazi yake maalum. Kwa mfano ukiklik katika menu ya file kuna options mbalimbali ambazo utakuwa ukizitumia mara kwa mara, haswa hii menu ya file ambayo utakuwa ukifanya nayo kazi mara kwa mara. Tutakwenda kuona muda sio mrefu kitu gani na gani ambacho ni muhimu kuweza kukielewa kama ndio kwanza unaanza. Vitu vingine kila utakapokuwa unafanya kazi zako ndani ya Adobe Photoshop utakuwa unavizoea na kufanya navyo kazi na kuvielewa vizuri vinavyotumika. So ukiachilia hii menu huku ambao pia tutaenda kuiona hata tukiwa ndani tukiwa tunafanya kazi zetu, lakini pia kuna hii logo ya Adobe Photoshop. Ukiklik hapa inakupeleka sehemu hii ambayo inajulikana kama ni workspace. Hii ndio Adobe Photoshop workspace, sehemu ambayo utakuwa unafanya kazi zako ndani ya Adobe Photoshop. Na ukiachilia sehemu hii, tukirudi katika home screen, kuna hii button ya new file. Ukiklik inafunguka new document, kwenda kutengeneza document yako ambayo unahitaji kwenda kufanya nayo kazi ama kuweka vile vipimo ambavyo unahitaji kwenda kudesign hiyo kazi ambayo unahitaji kuifanya. So tutakwenda kuona pia jinsi ambavyo tunaweza kutengeneza mfano size ya poster ya Instagram na kuweza kutengeneza poster fulani ambayo itakuwa simple katika kujifunza ndani ya video hii. So wacha tuweze ku close kwanza, na ukishuka hapa chini kuna hii button ya open, ukiclick inakupeleka katika kompyuta yako. Kwa mfano wewe upo na picha ambayo unahitaji kuiedit ndani ya Adobe Photoshop, unaweza kutumia ile button ya open na ukaletwa katika kompyuta yako moja kwa moja, ukaja kuchukua hiyo picha ulipohifadhia kama kwenye desktop, download, popote pale, then utaiselect. Baada ya kuiselect utaklik huku chini kabisa open, na itafunguka ndani ya Adobe Photoshop moja kwa moja kukupeleka katika hii workspace hapa. Tutakwenda kuona pia jinsi gani ya kuopen picha ndani ya Adobe Photoshop. So endelea kuangalia video hii. Kwa hiyo ukiachilia button hizo mbili, kuna hii ya home ambao kwa sasa hapa tupo home, kwa hiyo hata tukiclick tuko hapa hapa, hatuoni kumove kwenda sehemu yoyote kwa sababu hii ndio home screen ama starting screen. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo unatakiwa uvielewe katika hii home screen kwa uchache wake, lakini pia tutaingia kiundani katika hii new file. Ukiklik hapo unaona hii document ambayo tunaletewa. So let's say unahitaji kudesign bango ambalo litakwenda kukaa katika size fulani katika njia. Kwa tayari wewe utakuwa na vipimo vyako na urefu na upana. Kwa moja kwa moja ni kuclick katika hii new file ukaletewa new document, Na tayari kwa ajili ya kuweza kutengeneza hiyo new document kulingana na vipimo vyako. So nitakuonesha hapa vipi ambavyo unaweka hivyo vipimo na kitu gani cha kuweza kuzingatia. Tuanze kwanza na vipimo ambavyo utakutana navyo by default. Ukija huku juu ya hili box la kutengeneza new document, unaona kuna hizi tab. Ya kwanza ni recent. Hapa zitakuwa zinakaa zile size za document ambazo umekwisha fanya nazo kazi muda so mrefu, utaweza kukutana nazo hapo. Kwa mfano mimi unaona hizi ni baadhi ya document ambazo nilikuwa nafanya nazo kazi muda so mrefu katika Adobe Photoshop ya kwangu. Lakini kuna tabu hii ya saved, hapa zitakwenda kukaa zile zote ambazo utazisave. Kwa mfano wewe umekuwa ukitengeneza kazi fulani katika size ya post ya Instagram. Mara nyingi umekuwa ukitengeneza ukidesign post kwa ajili ya Instagram. Kwa hiyo ni muhimu ili kutokusumbuka, una save tu ile size ili mara ya pili utakapokuja una click hapa katika tab ya saved na unazikuta na una click, unaenda nayo kufanya nayo kazi. Kwa mfano mimi hizi hapa nimeweza kuzisave. Kuna hii YouTube thumbnail, nimekuwa nikiupload video katika YouTube mara kwa mara, nimekuwa nikitengeneza thumbnail. Kwa hiyo nimeona isiyo usumbufu katika kuhifadhi vipimo vya hii size ya YouTube thumbnail. Kwa moja kwa moja nimesave na tayari ipo hapo. Kwa na click na naenda kuitumia tu kuweza kudesign design ambayo nahitaji kuifanya katika hiyo YouTube thumbnail. Lakini pia kuna hii tab ya photos, vipimo ambavyo vinahusiana na picha utaweza kuvipata hapa, japo sio vyote. Kwa hiyo wewe kama una kazi yako, maana yake tayari una vipimo vyako, sio lazima uvikute hapa, unaweza kuvitengeneza wewe mwenyewe na ukapata hiyo document yako. Kwa hiyo nitakuonesha jinsi ya kuweza kutengeneza wewe mwenyewe muda sio mrefu hapa. Lakini kuna hii print, size hizi za print ni zile ambazo zinatumika sana katika print, A4, tabloid, legal, letter. Kwa hiyo ukiclick utaenda kuona size ya hiyo document ambayo umeichagua na kufanya nayo kazi. Na huko chini utakutana na hizi template. Kama za kwako hamna, basi haina shida yoyote, achana nazo wala hatutoziongelea katika video hii. Kuna art and illustration, kuna web, kuna mobile, kuna film and video. Unakutana na size mbalimbali ambazo zinahusiana na hizo document. By default Adobe Photoshop wanakupatia. So ukiachilia na hizi zote huku, let's say ndo una size yako maalum. Let's say unahitaji kudesign business card. Kwa hiyo tayari una height, una width, una urefu na upana, size ambazo unahitaji kwenda kudesign hiyo business card. Kwa hiyo utakuja huku pembeni, unaona huku ukiachilia hapa kuna sehemu ya kujaza width, kuna sehemu ya kujaza height. So utajaza kipimo cha upana wa hiyo document unayohitaji na utajaza height ya hiyo kipimo unachohitaji. Kwa mfano posti kama ya Instagram ile ambayo ni square, ile inakuwa inachukua width 1080 na inachukua 1080 height 1080, lakini inakuwa katika kipimo cha pixel. Kwa sababu hapo ukiclick unaletewa vipimo tofauti tofauti. Let's say wewe umepima bango lako ambalo unakwenda kuweka hiyo design utakayoifanya katika Adobe Photoshop kwa sentimita, maana yake hapa uje uchague sentimita, alafu hapa ujaze width uliopata baada ya kupima kule physical, na hapa uweke height. Lakini sisi kwa vile sana tuna design post ambazo zinaenda kuangaliwa katika simu ama kompyuta, mfano katika social media tunaenda kuposti, kwa hiyo sana tunachukua vile vipimo ambavyo vinakuwa katika hali ya pixel, na ndo hii ambayo unaona kipimo cha Instagram 1080 pixel width na height. Unachagua, unajaza humu. Baada ya hapo unachagua resolution. Resolution kwa ajili ya kuprint, basi hapa weka 300, lakini resolution ya kuweza kudisplay tu katika device, let's say unaenda kupost katika social media, 72 inajitosheleza hii, lakini unaweza kuongeza zaidi ya hapa. Katika color mode kuna RGB color ambayo tutakuwa tukitumia sana, lakini ukiklik hapa zipo na aina nyingine, mode nyingine. Kuna CMYK kwa wale ambao wanatengeneza design kwa ajili ya kwenda kuprint watachagua CMYK, lakini sisi tunachukulia tunatengeneza post ya Instagram ambayo inatumia RGB color. Device zote zinatumia RGB color. Kwa wale wanaofuatilia YouTube channel yangu, vitu hivi tumekuwa tukijifunza mara kwa mara, kwa hiyo sio vigeni kwetu. Lakini ukiachilia hapo, achana na hizi setting nyingine kwa sasa, kwa vile ndo kwanza unaanza kutumia Adobe Photoshop. Hizi ambazo nimekuelekeza ni setting ambazo za umuhimu kuweza kuzifahamu kwa sasa. Hapa kuna orientation. Kuna hii ambayo ni vertical na kuna horizontal.
Okay, kwa hiyo unaweza kuchagua hapo orientation gani ambayo unahitaji. Kuna artboard, unahitaji artboard ngapi? Una uwezo wa kutengeneza. Let's say unahitaji kutengeneza post ya wiki nzima ambayo katika wiki kuna siku 7. Sasa una uwezo wa kutengeneza artboard hapa, then kule ndani ukazigawa zile artboard zako zikawa 7, then ukadesign hicho ambacho unahitaji kudesign kwa wiki nzima. Utakwenda kuona nayo pia jinsi ya kutengeneza hizo artboard. Lakini pia hapa unaweka jina la hiyo document yako, mfano Instagram post, okay, design kama hivi. Kama unahitaji kuweza kuisave, basi unaweza kuclick hapa katika hii na ukaweka jina ukaweza kuisave. Okay, kama hivi ukasave preset, na moja kwa moja utaikuta huku katika hii tab ya saved, utaikuta hapa. Unaona Instagram post design imekuja kukaa. Kwa muda mwingine just una click tab yako hii na kuchagua na kuja kuingia. Haijalishi kama umeshasahau vipimo vyake, lakini tayari upo nayo, just ni kuselect tu. So create, moja kwa moja itafunguka document ambayo tumeitengeneza ni hii nyeupe unayoiona hapa, imefungukia katika workspace yetu huku ndani kabisa Adobe Photoshop. Kuweza kurudi katika home screen, unaweza kurudi hapa ukaclick hii button ya home, ukarudishwa katika hii home screen na ukafanya kile ambacho unakihitaji kukifanya katika home screen. Kama kuna kazi ambayo unahitaji kuifungua pia nayo una uwezo wa kuifungua. Una uwezo wa kufungua kazi zaidi ya moja ndani ya Adobe Photoshop. Nitakwenda kuonesha hapa muda sio mrefu. So unaweza kuclick hapa katika hii logo ukarudi tena katika workspace yako na kuendelea na kazi zako. Kwa hiyo hii ni size square post ya Instagram 1080 1080 pixel, tumeweza kupata hii. Kama una size unahitaji kudesign business card, basi tayari unaweka kama vile ambavyo nimekufahamisha jinsi ya kutengeneza document hii ya Instagram. Okay? Sasa kama unavyoona hii Adobe Photoshop Workspace imekusanya vitu vingi sana, lakini vitu vyote hivyo tutavigawa katika makundi makuu matano. Kwanza tutakuwa na menu bar ambayo ni ya huku juu kabisa, hizi menu zetu tulizotoka nazo toka katika home screen na tayari tunaziona zipo hadi huku katika workspace yetu, kwa sababu huku ndipo ambapo zinatumika sana ndani ya workspace yetu, na tutakwenda kuona menu moja kwenda nyingine, kitu gani na gani ambacho imekusanya na vipi ambavyo zinatumika. So hii ni menu bar, lakini kundi la pili ni huku pembeni ambapo tunaita toolbox. Huku kuna kusanywa zile tools zako zote, japokuwa una uwezo wa kumove hii toolbox yako na kuiweka upande ambao unahitaji, lakini kwa sasa hatutoweza kufanya hivyo, so tutakuja kuona kwa muda mwingine. Lakini hizi huku zinajulikana kama ni tools na ndizo ambazo utakuwa ukizitumia katika kudesign, kuedit picha zako, kutengeneza vitu mbalimbali ndani ya Adobe Photoshop. Ni kama fundi seremala anakwenda kazini, akiwa kule kazini kuna zana zake zote kule, kuna sehemu ya kufanyia kazi, kuna mambo mengi ambayo anayatumia kwa ajili ya kukamilisha kazi yake. Na sisi tukiingia ndani ya Adobe Photoshop, tukishafika hapa katika workspace yetu, tupo na hizi zana ambazo zina kazi mbalimbali, kila moja ina kazi yake maalum. Tutakwenda kuona jinsi ambavyo zinatumika muda so mrefu, japokuwa katika video hii hatutoweza kuziangalia zote kiundani, lakini video ambayo inafuata ikiwa ni mwendelezo itakuwa tukiendelea kuziangalia moja kwenda nyingine na the way ambavyo zinafanya kazi. So ukiachilia toolbox, tupo na options bar. Options bar ipo chini ya menu bar hii hapa ambayo unaiona. Utaenda kuona pia vipi ambavyo hii inafanya kazi, kwa nini ikaitwa options bar. Muda so mrefu tutakwenda kuona. So ukiangalia na huku pembeni kuna sehemu nyingine upande wa kulia ambayo inajulikana kama ni panels. Huku utakuta kuna panel mbalimbali ambazo utakuwa unafanya nazo kazi. Kuna color panel, properties panel, layers panel na hizi nyingine na nyingine ambazo hapa hazipo, lakini wewe utakuwa na uwezo wa kuziweka. So tutaenda kuona jinsi zinavyofanya kazi. Lakini hapa kati katika hii rangi nyeupe unayoiona document yetu tuliyoitengeneza tunaita kama ni document window, na document window inaanzia huku juu. Hii jina Instagram post design ni jina la document window yetu hii ya kwanza ambayo ipo hapo. Utakapofungua new document nyingine itakuja itakaa hapa, kama hii utakuwa hujaifunga, kwa hiyo zitakuwa mbili. Utakuwa na uwezo wa kumove kutoka hii ya kwanza kwenda ya pili, kutoka ya pili kurudi ya kwanza. Utakuwa na uwezo wa kuchukua kitu kilichomo humu na kukipeleka katika hiyo document nyingine. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo utajifunza katika tutorial hizi ninazozitoa hapa katika YouTube channel yangu, hatua kwa hatua, tukianzia na hii ambayo leo tupo nayo hapa. So makundi hayo matano nadhani yameweza kukusanya vitu vyote unavyoviona katika workspace zetu hapa. So moja kwa moja wacha tuanze na kufungua menu ya file. Njoo zako huku juu katika menu bar, click menu hii ya file. Moja kwa moja zitafunguka option mbalimbali. Hapa kuna vitu kidogo vya kuweza kuzingatia katika hii menu ya file. Kitu cha kwanza ni hii new, ambayo huku unaona unawekewa keyboard shortcut ya hizo options. New unakwenda kutengeneza new document. Hii ukiclick inakupatia lile box la new document. Mfano, wacha ni click. Umeona box hili ambalo tulilikuta kule katika home screen kwa kuclick pale katika button ya blue ya new file, tukaletewa hii new document, na hapa basi tuna uwezo wa kutengeneza document nyingine hata tukiwa ndani ya workspace yetu kwa kuja katika menu hii ya file. Nadhani umeweza kuona hapa. Kwa hiyo kwa mfano mimi wacha nitengeneze document nyingine, nitakuja katika tab ya saved, nitachagua mojawapo nilioisave ambayo ni YouTube thumbnail, ambayo hii ina vipimo tofauti na vile vipimo tulioweka katika document ya kwanza. Angalia, so nitakuja hapa nita create. Kwa vile tayari nilisave, najua vitu vyote huku vipo sahihi, haina haja ya kuweza kuedit, labda ni kuweka jina tu hapa la hiyo new document yako nyingine ambayo unaitengeneza, kwa sababu bado utakuwa hujaipa jina. Lakini wacha tusiweke jina, tutaipa jina baadaye, nitakuonesha. So click hapa button ya create, na moja kwa moja sasa hivi tupo na document mbili. Unaona sasa hivi ukubwa wa hii document yetu ni tofauti na ile ya mwanzoni. Hii sasa ni size ya YouTube thumbnail, nadhani unaiona hivi ilivyo. Na ukija hapa juu unaona jina la hii document yako ambayo umeitengeneza, lakini kwa sasa mimi untitled. Nitakuonesha jinsi ya kuipa title hapa hapa katika workspace yako. Kwa hiyo una uwezo wa kumove kutoka katika document moja ukaclick document nyingine, ukaja ukafanya kazi zako ndani ya hiyo document nyingine, ukarudi tena huku ukaendelea na kazi zako. Lakini pia kitu kilichomo humu una uwezo wa kukichukua ukaja ukakipaste hapa na ukaendelea ukitumia pia katika kazi yako nyingine. Si hivyo tu, menu ya hii file inatupatia hii open option ambayo tumeiona pia katika home screen nayo, na keyboard shortcut yake ni Control O. Ukiclick Control O katika keyboard yako moja kwa moja inakuwa option hii inafanya kazi kwa kuweza kufunguka moja kwa moja kupeleka katika kompyuta yako na kwenda kuchukua picha ambayo unahitaji kuifungulia katika Adobe Photoshop ya kwako. Kwa mfano mimi nahitaji kufungua picha mojawapo hapa, tuchukue hii ya huyu bidada. So uta click open huku chini na moja kwa moja itafunguka ndani ya Adobe Photoshop. Lakini unapofungua ndani ya Adobe Photoshop kwa kutumia njia hii, kwa kuclick menu ya file na kuclick open, inakuja inafunguka katika document ya kwake wenyewe inayojitegemea. Haijafunguka pale ambapo katika document yetu tunafanya nayo kazi. No, kuna njia ya kuweza kuingiza picha hapa katika hii document ambayo unafanya nayo kazi. Nitakwenda kukufahamisha pia njia hiyo. Lakini hii ambayo tumeitumia moja kwa moja inatengeneza document yake nyingine. Kwa sasa hivi tupo na document tatu hapa katika document window yetu. Tuko na hii ya hii picha, tuko na hii ya YouTube thumbnail tulioichagua, tupo na hii ya Instagram square post. So nadhani umeweza kuona mfano wa hizi menu zinavyoweza kutumika. Tumeweza kutumia hii menu ya file, tumetumia option hizi mbili, new na open, na tumeona the way ambavyo zinafanya kazi. Sasa hiyo ni sehemu tu ndogo kabisa ndani ya Adobe Photoshop kwa kupitia katika menu ambavyo unaweza kufanya, na ni menu ya file. Tukumbuka kuna na menu nyingine, kuna edit, image, layers. Kwa hiyo kama unahitaji kuweza kuimaster Adobe Photoshop, itakubidi uweze kutenga muda na kuweza kuwa consistent, kupractice mara kwa mara, kujifunza zaidi ili kuweza kufahamu mambo mengi sana ambayo yanapatikana ndani ya Adobe Photoshop na jinsi ambavyo yanafanya kazi. So wacha tuachane na hii menu bar. Kuna mengi najua ambayo tutakuwa tunayagusia huku katika hizi menu. Hata katika video hii kabla ya kumaliza, tutabidi tuweze kusave baadhi ya kazi zetu ambazo tutazifanya hapa, na tutakuja hapa hapa katika hii menu ya file na tutakuja kusave. Nitakuja kuonesha jinsi ya kusave na vipi ambavyo utatakiwa kuweza kusave. So achilia na menu bar, tuje katika tools. Okay, hii ni tools box ambayo imekusanya tools. Tuje katika hii document yetu hapa ya YouTube thumbnail. Let's say tunahitaji kuweza kudesign YouTube thumbnail, okay? So moja kwa moja twende tukachukue picha ambayo tutaitumia katika hii YouTube thumbnail ambayo tunakwenda kuitengeneza.
Sasa hivi njia ambayo nitakwenda kuchukua picha, nitakuja hapa hapa katika menu file, lakini sasa hivi hatutotumia hii open kwa sababu tunahitaji picha ifungukie hapa katika hii document tunofanya nayo kazi na isifungukie huku ikiwa inajitegemea kwenye document yake kama tulivyoona hii ya kwanza. So njoo zako katika menu file, na hivi ndivyo ambavyo utatakiwa kuingiza picha. Njoo sehemu iliyoandikwa place embedded, click na utaleta moja kwa moja katika kompyuta yako. Utakuja sehemu ambayo umehifadhia picha zako. Kwa mfano tuchukulie mimi nahitaji picha moja hapa, let's say nahitaji picha, okay, hii hapa. Nita select, nitaweka place, then itafungukia katika Adobe Photoshop workspace yangu katika ile document specific ambayo nafanyia kazi kama hivi ambavyo unaona. So unaona hapa kuna kama blueprint fulani, una uwezo wa kukamata humu pembezoni ukadrag ukaweka hiyo picha yako unahitaji ichukue size gani katika hiyo document yako, ifit katika bale zote ama hapo hapo ambavyo umeingiza unahitaji ichukue size hiyo hiyo. Unaweza kufanya hivyo, na una uwezo wa kumove hapo ukaikamata kwa kutumia mouse yako, ukatumia left click, ukaclick bila kuachia, ukawa una drag hii. Lakini kumbuka inakuwa ina hizi blueprint hizi ambazo unaziona. So click tick huku juu baada ya kuweza kuweka hiyo picha yako pale ambapo unahitaji katika document yako, the tick katika hii options bar, na tayari picha yako itakuwa imeingia ndani ya hiyo sehemu ambayo unafanyia kazi zako katika hiyo document yako. Sisi hapa katika hii YouTube thumbnail ambayo tunakwenda kuitengeneza. Na hii picha kama unavyoona haijakaa vizuri katika hii document yangu. Sasa inatokea pengine unahitaji kuweza kuifanya iwe kubwa kidogo, itransform, ama pia unahitaji kuweza kuisogeza katika kuta za hii document yako. Simple kuweza kufanya hivyo, unakuja katika tools box yako, kuna tools ambayo inahusiana na kazi hiyo ambayo inakuwezesha wewe kuweza kumove hiyo picha yako kuisogeza pale ambapo unahitaji. Tool yenyewe ni hii ambayo inaitwa Move Tool. Ukiweka tu kasa yako unapatiwa majina ya hizi tools huku katika tools box. Kwa mfano hii Move Tool, keyboard shortcut yake ni V. Utakapo click V moja kwa moja itakuwa selected tools hii. So tools hii tutakuwa tukiitumia sana ndani ya Adobe Photoshop kwa sababu imekuwa ikitumika sana ku move object. So click, baada ya kuweza kuiselect, una uwezo sasa wa kukamata hiyo object yako katika document yako hapa na ukaweza kuimove. Kwa hiyo picha yangu hii hapa nina uwezo wa kuimove kama hivi ambavyo unaona na move. Okay, sasa unaona tumeweza kuimove, kuisogeza na imefit upande huu wa kulia, lakini huku unaona kuna nafasi na pengine hauhitaji hii nafasi iweze kutokea hapa. Unahitaji picha yako ulioingiza iweze kufit katika document yako nzima. Simple kuweza kufanya hivyo, utahakikisha umeselect hii picha yako ama object yako ambayo unahitaji kuweza kuitransform, maana yake unahitaji kuiscale iwe kubwa kidogo ifit katika hizi kuta za document yako. Na the way ambavyo unaweza kuhakikisha kama umeiselect hiyo object ambayo unahitaji kufanya nao kazi, basi moja kwa moja ukija katika panels huku unaona huku chini kuna hii panels ya layers. Okay, utaikuta inasomeka layers. Huku chochote kile ambacho utakuwa unakifanya katika hii document yako, picha utakazoingiza, maandishi utakayoweka, shape utakazotengeneza, vyote vitakuwa vinajijenga layer huku. Na hili somo la layer ni somo ambalo linataka video yake peke yake ili kuweza kulielewa vizuri, kwa sababu ili kuwa mzuri katika kudesign vitu mbalimbali ni vizuri pia kumaster layer. Kwa hiyo utakuja kujifunza pia layer kiundani zaidi. Leo just nakupa tu highlight kuhusiana na hii layer. So chochote kile ambacho utakuwa unakiweka kitakuwa kinakaa katika layer yake, na layer zote utazikuta zinapatikana huku. So ukiangalia hapa kuna layer mbili, kuna hii nyeupe background ambayo ni hii document tulivyotengeneza tu inakuja na background, lakini pia kuna hii ambayo ni ya picha. Okay? So hapa kuna mambo mengi ambayo unaweza kuyafanya, lakini tutakuja kuyaangalia katika video ambayo tutakuja kuzungumzia kiundani kuhusiana na layer. Leo kitu ambacho nataka ufahamu, ili kujua kama layer umeiselect, utaona imekuwa highlighted kama ina gray fulani hivi. Kwa mfano, wacha ni kliki hapa katika hii sehemu nyeupe. Kumbuka hii sehemu nyeupe huku ni sehemu ya background.
ya hii document yetu, na picha inaishia hapo. Kwa nikikliki hapa tayari nisha deselect picha, na ukija katika layer huku unaona sasa hivi haipo highlighted hii layer ya picha yetu. Sasa ili kuweza kuhakikisha kama umeiselect, unaweza kuclick hii picha na tayari unaona sasa hivi ipo highlighted. Lakini ukiklik humu pembezoni mwa document yako una deselect layer zote ambazo ulikuwa umeziselect kwa muda huo, na ukiangalia ni kweli hamna layer ambayo ipo selected. Lakini pia una uwezo wa kuclick hapo ukawa umeselect hiyo layer. Na hapa kuna alama ya jicho, ukiclick una hide layer, lakini ukiclick unaweka una show ile layer ambayo umeihide na kuishow kama hivi ambavyo umeona hapa. Vitu vyote hivyo utavipata katika video special kwa ajili ya kujifunza layer ambayo nitakusogezea. Huu ni mwanzo tu, lakini utakuwa na mwendelezo. Kama unavyoona, Adobe Photoshop ni program ambayo maarufu na imekuwa ikitumika sana kwa sababu ya uwezo wake wa kufanya mambo mengi sana. Kwa hiyo kuweza kujifunza Adobe Photoshop na kuimaster katika video moja itakuwa ngumu sana, na ndio maana nakwambia kama bado hujasubscribe YouTube channel yangu uweze kusubscribe na kugonga alama kengele ili siku yoyote muda wote nitakapotuma mwendelezo wa hapa ambapo leo tutaishia katika video hii uweze kupata kuangalia na kuendelea kujifunza jinsi ya kutumia Adobe Photoshop. So baada ya kuweza kuselect hii picha yetu hapa, tunahitaji kuifanya iwe kubwa ili fit katika kuta za dokumenti yetu. Hatuhitaji space. So utakuja moja kwa moja sasa hivi katika menu bar, lakini sasa hivi hatutotumia menu ya file. Sasa hivi kitu ambacho tunakitaka kinapatikana katika menu ya edit. So utaklik katika menu ya edit, utashuka chini sehemu iliyoandikwa transform. Ukiklik hapa inafunguka group lake ya hii option ya transform, inakupatia option mbalimbali. Unahitaji kutransform kitu gani? Unahitaji kuscale, kurotate, kuskew. So hizi nyingine achana nazo. Sisi leo tunahitaji kuscale. Click scale na itakuwa selected kama hivi unavyoona, na umeona ile blueprint ambayo tuliingiza picha kwa mara ya kwanza imeweza kujitokeza pia. So hapa inatuonyesha kuwa tuna uwezo wa kuscale kama pale tulipokuwa tukifanya tulivyoingiza tu hii picha. So uta click mfano katika hii square dot pembezoni mwa hii picha yetu hapa ndipo ambapo tunahitaji kuscale huku. So tutakamata hapa, tuta left click katika mouse, uta drag bila kuachia na kuvuta na kuhakikisha imefit. So kama hivi tayari imefit, una uwezo wa kuikamata kuisogeza chini kidogo ukaiweka vizuri. Umeona? Kama hivi. Then baada ya kumaliza una click tick katika option bar hapa. Kuna tick na kuna hii. Hii manake hizi change ulizozifanya huzihitaji. Irudi vile vile ilivyokuwa, una click hapa. Lakini kama unahitaji hizi change ulizozifanya ziweze kuappear hapa, basi una click tick. Na tayari unaona picha yetu imeweza kufit katika hii document yetu yote. Very simple. Tumeweza kuona tools hii ya move the way ambavyo inatumika. Una uwezo wa kuiselect tool yako na kuweza kumove hii picha hapa. Okay, unaweza kufanya hivyo. Sasa achilia hiyo move tool kwa sasa. Wacha tuangalie tool nyingine. Hatutoingia kiundani hiyo tool ambayo tunaenda kuiangalia hapa. Just na kuonesha tu unaweza kufanya kitu hiki. So katika tools box kuna tools mbalimbali. Ukija hapa unakutana na hii tools ya text ambayo inaitwa horizontal type tool. Na katika hizi tools zako ukiona huku chini kuna kialama cha gray kitriangle huku chini kabisa kimekaa pembeni, basi hicho inamaanisha hapo kuna group ya tools hiyo ambayo unaiona hapo. Kwa mfano hapa text, unaona kuna hichi kialama cha gray triangle pembezoni kabisa huku chini ubale wa kulia. Uki right click katika mouse yako moja kwa moja inafunguka hii group ya hii tools ambayo ni type tool. Okay, unaona group limefunguka hili hapa kama hivi ambavyo unaona. So hapa utachagua ile ambayo unahitaji kuitumia. Tutakuja pia kujifunza kiundani kuhusiana na text only katika video yake, kwa sababu ina vitu vingi sana, namna gani ambavyo utaweza kucustomize text zako, kutumia font mbalimbali na mambo mengi ambayo unaweza kuyafanya. Leo just tuweze kutumia tu kuandika hapa. So uta select horizontal type tool, keyboard shortcut yake ni T, na ukiangalia kasa yako itakuwa imebadilika kulingana na tool ambayo umeichagua. Okay? Na ukija huku juu options bar inabadilika, inakuja kulingana na ile tools uliochagua. Sasa hivi tumechagua hii ambayo ni horizontal tab tool. Ukiangalia katika option bar zimekuja options zinahusiana na tools hii. Kwa mfano kuongeza size ya tools hapa, Unachagua unahitaji text yako iwe strong ama iwe bold, iwe medium, unahitaji font gani kutumia. Kwa hiyo hii inahusiana na hii tools tuliyochagua. Lakini ukichagua mfano hii hapa move tool, unaona options zilizokuja zinahusiana na move tool. Kwa hiyo hizi tools zina mambo mengi ndani yake. Ni vizuri kuweza kujifunza tools moja kwenda nyingine, kuimaster tools moja kwenda nyingine ili kujua the way ambavyo inatumika. So tuchukue horizontal type tool yetu kama hivi ambavyo unaona. Font una uwezo wa kukliki hapa ukachagua font ambayo unahitaji. Kuna font nyingi sana katika kompyuta yako, utaweza kuziona hapa zinapatikana zote. Utachagua ile ambayo unahisi kwako ni nzuri kuweza kutumia katika kazi hiyo, utachagua. Kwa mfano mimi let's say nachagua Open Sans. Okay, na pia font una uwezo wa kudownload na kuinstall katika kompyuta yako na ukawa unatumia katika Adobe Photoshop. Nadhani tayari kuna video niliwahi kufahamisha, nitakuwekea link katika description, unaweza kuangalia jinsi ya kudownload fonts, kuinstall na kutumia ndani ya Adobe Photoshop kwa kuclick hiyo link ambayo itapatikana katika description. So hapo unachagua font type ambayo unahitaji. Mfano mimi nimechagua Open Sans, na hapa unachagua unahitaji iwe bold, iwe extra bold, iwe italic. Unachagua characteristics ile na hiyo maandishi yako ambayo utakwenda kuandika. Mimi nitachagua hapa bold simple, na hapo unaweka size. Vitu vyote hivi una uwezo wa kuvibadilisha hata utakapokuwa tayari umeshaandika maandishi yako hapa katika kazi yako. Na ndio maana nikakwambia hii text ina uwanja mpana sana, na vizuri tukaweza kuitengenezea video yake maalum ili kuweza kujifunza kiundani zaidi. Kwa hiyo usiwe mbali na YouTube channel yangu ili usiweze kupitwa itakapokuwa tayari video ya kuweza kuzungumzia kiundani jinsi ya kutumia hii tool ya horizontal type tool ama text kwa ujumla. So moja kwa moja ukija hapo unakuta kuna strong, sharp. Hii achana nayo kwa sasa, haina ulazima, acha hivyo hivyo strong. Then hapa unaona kama una paragraph, unaweka paragraph yako ya align left ama center ama right, okay? Na hapo unachagua rangi ya text yako, ukiclick unaletewa hii box hapa. Box hii inaitwa color picker ama text color. Okay, unachagua rangi ambayo unahitaji hapa. Nitakuja pia kufahamisha hii box jinsi ya kuitumia, lakini kwa sasa unaweza kuitumia kwa kudrag. Unaona hichi kiduara hichi ambacho unakiona huku, unaweza kuchagua rangi ambayo unahitaji, na rangi ambayo unaichagua hapo utaiona hapa katika hii sehemu ya juu katika hichi kibox hapa. Hii ni current color ambayo ni black kwa sasa ipo, lakini hii new ndio hiyo ambayo unaichagua kwa sasa. Unaona inabadilika, so utachagua huku ilokoza nyekundu, rangi gani. Kama unahitaji rangi nyingine, kama unavyoona hii box hapa kwa sasa ipo rangi nyekundu, unaweza kuchagua huku. Unaona hizi ukazipandisha ukaweka mfano manjano, ukachagua nahitaji manjano. Umeona text yako ukachagua hapa unahitaji blue, ukasogeza hichi, alafu ukawa unacheza huku na ile opacity yake. So mimi nahitaji rangi nyeusi, so nita click OK hapa. Nishachagua nyeusi huku chini hapa naiona nyeusi, click OK na tayari rangi nyeusi. So nitakapoandika hapa katika document yangu moja kwa moja nategemea maandishi yangu yatakuwa na rangi nyeusi. Baada ya setting hizi chache ambazo tumezifanya huku juu katika option bar, click katika document yako mara moja tu, so uta click na tayari kuna maneno yatajitokeza ambayo ni lorem ipsum by default. So una uwezo wa kuyafuta haya kama unavyoona tayari hapo highlighted, na ukaandika kwako, ama hapa hapo ukaanza kuandika tu yakafutika haya. So kwa mfano wacha tuandike Adobe Photoshop tutorials, okay? Tayari maandishi yangu nimeandika kama hivi, na ukiangalia kasa yangu sasa hivi inaonekana ipo mwisho kabisa, kwa sababu ndio mwisho wa maandishi yangu yanapofika. Lakini una uwezo wa kuclick sehemu yote. Mfano hapa nika click, nika highlight kwa kuclick left click katika mouse, nika highlight alphabet yangu hii kama unavyofanya katika Microsoft Word, PowerPoint na word processing program nyingine ambazo ulishawahi kutumia katika kompyuta, basi na huku unafanya kama hivyo. So nime highlight hii, inahitaji herufi kubwa, nitaweka herufi kubwa, na kisha na katika hii P nita highlight kama hivi, nahitaji herufi kubwa pia, nitaweka P kubwa.
Na uwezo wa kuhighlight neno langu zima ama hii mstari wangu mzima wa maandishi, sentence nzima kama hivi. Nikaja huku juu nikabadilisha rangi na uwezo wa kuclick na nikachange rangi kama hivi unavyoona, na huku unaona rangi inavyobadilika, lakini mimi kwa hapa nahitaji kutumia hii rangi nyeusi, taacha. Na uwezo wa kuongeza size hapa kwa kuandika, mfano nahitaji size ichukue 70 point kama hivi, na size itakuwa kubwa hapa ya maandishi yangu. So highlight kama hivi unavyoona yamekuwa makubwa. Lakini pia katika panel huku kuna hii panel ya properties. Unaona kuna properties ambazo nyingine zinahusiana na maandishi unazoziona huku juu katika option bar, na huku unakutana nazo, lakini nyingine huku zipo, huku hazipo. Kwa mfano hii ambayo inajulikana kama ni leading, okay, wacha niweke auto. So tutakuja kujifunza pia hizi, kama unavyoona kuna leading, kerning, kuna zipo nyingi tu properties mbalimbali za character, the way unavyoweza kucheza na character zako kwenye maandishi. So kwa leo wacha tusiweze kuingia kiundani katika maandishi, just tunafahamishana, ndo kwanza tumeanza jinsi ya kutumia Adobe Photoshop. So sitohitaji kuweza kukuzonga sana. So baada ya kuweza kuhakikisha maandishi yako tayari umeandika kile ambacho unahitaji, umesha customize, uta click tick huku juu katika options bar kwa accept kile ulichokiandika, na tayari ukiangalia bado nipo katika tool yangu ya text hapa, na ndo maana unaona kasa yangu inaonekana katika hali hii. So moja kwa moja wacha tu click V kama ndio keyboard shortcut ya kuselect move tool. Kumbuka nita click V katika keyboard yangu bila ya kwenda katika toolbox yangu na kuselect tool ya move tool, tayari imekuwa selected hii hapa. Hapa nina uwezo wa kukamata hii layer yangu ya maandishi ama haya maandishi yangu na nikaya drag nikayasogeza pale ambapo nahitaji kuyaweka. Unaona? Hiyo ndo move tool inavyotumika, inatumika kuweza kumove object katika document yako. Lakini pia ukidouble click ukiwa katika move tool, ukidouble click mfano hii text yako, utakuwa na uwezo wa kuiedit, itakuwa highlighted kama hivi, na options bar itabadilika, itakuja options zinazohusiana na text, na hii text itakuwa selected. So moja kwa moja hapa una uwezo wa kuweka mfano paragraph hapa uka align center. Let's say maandishi yangu nahitaji anzie center kama hivi, then click tick, utachagua move tool, then tutaisogeza hapa maandishi yetu. Simple kama hivyo. So ni tools mbili tu ambazo tumeziangalia juu juu leo, hii move tool na hii type tool. Usiwe na haraka sana, tutakuja kujifunza kiundani kuhusiana na hii type tool na jinsi character panel inavyofanya kazi huku, the way ambavyo unaweza kucheza na hizi character zako kwenye maandishi yako, vitu vyote tutakuja kujifunza hivyo. So kwa kuangalia kitu kingine katika video hii, wacha tuangalie jinsi ya kutengeneza shape simple tu. Mfano utakuja katika hii sehemu ya tools za shape, kuna rectangle tool hapa, unaona inakuonesha motion graphic the way inavyofanya kazi, lakini pia keyboard shortcut ni U. Ukiclick U moja kwa moja una select tools hii, lakini nayo pia ipo na group ya tools nyingine ndani yake. Ukiright click inafunguka na unaona kuna ellipse tool, kuna triangle tool, kuna polygon tool, line tool, custom shape tool. Wacha tuchukue sisi ellipse tool ambao tutakwenda kuchora duara. Click kuweza kuselect, itabadilika tayari tumeselect ellipse tool. So tayari na hizi options huku juu katika options bar zimekuja zinazohusiana na hii ellipse tool. Una uwezo wa kubadilisha rangi ya fill ya hiyo shape utakayokwenda kutengeneza. Una uwezo wa kubadilisha stroke hapa juu, rangi ya stroke kama unahitaji stroke iwepo, size ya stroke una uwezo wa kuweka ya kwako, pengine hapa itakuwa inasoma 1, unaweka idadi ya size ile, ukubwa wa stroke, unaweka stroke yako unahitaji iwe na shape gani, kama dot dot unaweka. So kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukavifanya katika Adobe Photoshop na unahitajika kuweza kutenga muda wako kuweza kujifunza. So kama umefika katika YouTube channel yangu, basi hakikisha unafuatilia mwendelezo wa hiki ambacho tumeanza kujifunza. Wacha tuweze kuchora hii shape ya duara hapa. So utakuja uta click bila kuachia, uta drag na kuchora duara ambalo unalihitaji. Ukiangalia duara letu halipo perfect. Sio circle ambayo ipo perfect, unapata ellipse fulani. Kwa Kuweza kupata perfect, una uwezo wa kuclick shift bila kuachia, ukadrag na kuweza kuchora. Nadhani unaona sasa tunapata perfect circle. So utachora then utaachia, na tayari tutakuwa tumeweza kupata shape kama hii ya duara. So utakuja katika move tool, utaselect, utakuwa na uwezo wa kuimove. Ukija katika layer sasa hivi tayari tumetengeneza vitu vingi hapa katika document yetu. Utaona kuna layer hii ya ellipse, ukihide unaona, umeona kuna layer hii ya text, ukihide pia unaona inaondoka. Kuna layer hii ya picha. Kwa hiyo layer zitakuwa zinajitengeneza the way ambavyo unafanya kazi yako ndani ya Adobe Photoshop document yako, basi layer zitakuwa zipo zinapangana katika layer panel. So hii ndio shape yetu ambayo tumeitengeneza hapo. Unaweza kubadilisha rangi ya hii shape yako, lakini vitu hivyo vyote hatutoviangalia katika video hii ya leo. So simple kama hivi. Wacha tuweze kwenda kuingiza picha nyingine ndogo tu. Utakuja huku juu, utakuja katika file menu, place embedded. Let's say tunahitaji kuweka picha hapa, place. Okay, na uwezo wa kuifanya hii picha yako kuwa ndogo kwa kukamata humu katika hizi square dot pembezoni na ukaweza kuiweka picha yako vizuri kwa kuweza kuimove. Okay, click tick tayari, na picha hii tayari itakuwa ipo katika layer yake. Ukija katika layer panel utaiona huku. Sasa hili wacha tuweze kulifuta ili duara tulilolichora, tutaliselect. Baada ya kuliselect kwa kutumia move tool, ukiclick tu litakuwa selected kama itakuwa hujalilock katika layer, then uta click backspace katika keyboard ya kompyuta yako, utakuwa umeifuta hiyo layer. Wacha tusogeze hii hapa. Control T ni kuweza kutransform object yako, keyboard shortcut Control T. Kwa hiyo hiyo object ulio select itakuwa select kama hivi, utakuwa na uwezo wa kutransform. Simple tu kama hivi, haina haja ya kwenda kule katika menu hii ya edit na ukaweza kuchagua ile transform na ukachagua scale. Just kwa kutumia keyboard shortcut ambayo ni Control T utaweza kuselect free transform, then tick kama hivi, simple tu. So tayari nadhani YouTube thumbnail yangu hii hapa imekamilia. Wacha tuweze kusave. Jinsi gani ya kusave kazi yako ambayo umekwisha ifanya katika Adobe Photoshop, lakini kuisave katika extension ya PSD ili mara nyingine unapohitaji kuja kuedit ama kuja kutumia kile ambacho umekitengeneza katika hiyo kazi uweze kuifungua ikiwa katika Adobe Photoshop. Na nitakufahamisha pia kuexport kama ni picha tu kwa ajili ya kwenda kuupload katika YouTube video yako unapo upload video katika sehemu ya thumbnail. So utakuja huku juu katika file menu, utakuja katika save kwa mara ya kwanza. Kwa vile ndio kwanza tunaanza kusave, tutaklik tu hapa save, lakini kama unahitaji kusave as, unajua hizi zinavyotumika. So click save hapa, ambao keyboard shortcut ni Control S, keyboard shortcut ya siku zote inayotumika katika program nyingi tu. So nitakuja katika music, nitakuja kusave hapa na nitaipa jina hapa. Wacha tuipe jina la Adobe thumbnail. Okay, simple tu. Baada ya hapo, katika save as type ipo PSD, ndio extension ya Photoshop. Kwa hiyo tayari hapa tukisavia katika PSD, hata baadaye tuna uwezo wa kuja kuedit ama kufungua hii faili yetu katika Adobe Photoshop. Una uwezo wa kuclick ukaletewa hapa nyingine kama PDF, unaweza kusavia katika format hiyo, lakini wacha tuchukue PSD, save, click OK, na tayari tumesha save katika PSD format. Na ukiangalia hapa juu katika name ya hii document yetu imebadilika sasa hivi, ilikuwa untitled, sasa hivi inasoma Adobe thumbnail.psd kwa sababu tayari tumesha isave hii document yetu. So baada ya hapo unaweza kuiexport sasa kwa ajili ya kwenda kupata kama ni picha kwa ajili ya kuupload kule ambapo unahitaji kwenda kuupload ama kupost. Utakuja hapa katika menu ya file, utakuja katika sehemu iliyoandikwa export. Katika export kuna ya option nyingi tu hapa, lakini leo tutaingia katika quick export as a PNG. Tuna export kama ni PNG, then moja kwa moja utaletwa katika kompyuta yako, utaenda kuiweka pale ambapo unahitaji kuisevia hiyo faili yako ambayo una export as a PNG image. Kwa hiyo nitaacha hivi hivi Adobe thumbnail.png, nimehifadhia pale pale nilipohifadhia .psd yangu, save huku chini.
Na tayari nikija katika File Explorer yangu, nikienda sehemu ile ambayo nimehifadhia hizi dokumenti zangu ama picha yangu kwenye music, unaona kuna hii ya PSD ambayo inaonekana hivi ikiwa na icon ya Photoshop kwa sababu tumehifadhia katika .psd format. Kwa hiyo hii nina uwezo wa kudouble click muda mwingine baada ya kufunga Adobe Photoshop yangu na ikaweza kufunguka hii katika Adobe Photoshop. Lakini kuna na hii picha ambayo nimeisave hapa katika hali ya PNG. Kwa hiyo tayari as a picha nina uwezo wa kuichukua na kwenda kuiupload, kwenda kuiweka katika video yangu. So ni very simple kuweza kufanya hivyo. So mimi nadhani video hii tuishie hapa, tumeshajifunza vitu kadhaa, tutakuja kuendelea katika sehemu ya pili. Like video hii, una maoni, una maswali, unaweza kuniambia katika sehemu ya comment. Kama umependa hichi ambacho tumeanza kujifunza, like video hii na share na wengine. Usikose mwendelezo, utakuja kujifunza zaidi vitu vingine ambavyo vinapatikana ndani ya Adobe Photoshop na ni muhimu kuweza kuvifahamu katika ufanyaji wako wa kazi ndani ya software hii ya Adobe Photoshop. So asante sana, tukutane wakati mwingine.